Kuna madhabahu zinachomeka zenye anafai amalizane nazo.
Ya uchawi. Kazi ya uchawi.
Si ndio? Ama kuna kazi nyingine tuko nayo, si ndio?
Amina, ni aje?
Acha. Mbona unajichafua? Nimekuchafusha. Acha.
Amina.
Huyu hata haizi ongea saa hii, huyu haizi.
Hello guys, Mercy Junne hapa kama kawaida guys, thank you for the love and thank you for the support. So guys, tuko na Peter, Daktari, Kim, Mona na Amina. Last time vile tulienda kuona Amina akiwa mgonjwa ama niseme mwendazimu. That night tukukuwa na Peter na tukukuwa na daktari, but today wamekuja hapa tukaambiwa tukuje tuone nani? Tuje tuone nani Amina. Na sijui Amina alibeba kwa gari aje daktari. Unaweza tuelezea?
Waliweza kuniita na nikaweza kuwachukua ili niweze kuwaleta mahali mpo, na jambo la kuweza kumtuliza ili usiwe na wasiwasi, manake nilikuwepo pale, angeweza kusumbua.
We, so Peter, last time kulikuwa uko na I hope you watch that video kuona vile Amina alikuwa.
Niliwatch hiyo video. Watu si huko. Nilikuwa na shughuli mob. Ndio maana nikatuma Kim.
Kim, mzaambia watu waje tukiendelea.
Mi naweza penda kusalamia watu wako kwanza. Hayupo wako poa. Najua ndo naweza niambia vizuri. Na saa hii naweza sema nimekuja tu hapo hivi tuone tu venye daktari atasema juu.
I hope so.
Si mimi huja mimi husema na maamuzi ya daktari. Na tujue venye siku itaisha. Sasa hebu angalia mwenzetu wenye yaka.
Sitaki kumwangalia tena na yeye.
Akiwa dada yake hapo hivyo.
Ametengenezwa.
Sasa wanafanya nini?
Acha nimwambie mic ongee. Mona, kama umechoka, wewe nawe hujang'ara, sasa shang'ara.
Acha ya ng'are tu, mimi nimechoka.
Wewe umelipiza nini vile alikutengeneza kikuwa?
Lazima nimtengeneze hizi kaa hivyo, alikuwa anakaa vibaya. Kama mngenisaidia at least saa hii anakaa poa. Sasa mimi kuja tukwambia daktari anisaidie. At least akuwe poa juu for now yuko sawa. Hiyo tu.
Na kama umechoka.
Nimechoka, uchawi za nyumbani zimekataa. Mimi hata ni kama tu itabidi mamangu akuje sasa penye imefikia.
Sema alikutuma za sehemu kuja ongea na daktari na upe kwa
Ndio nimekuja nimeongea na daktari, sasa nataka niongee naye hivi akimuona hadharani hapa, at least atusaidie. Mimi nimechoka, hata venye unaniona nimechoka. Mimi nataka tu dadangu asaidike juu bila yeye mimi siwezi. Bila yeye siwezi. Siwezi kabisa. Sasa mimi nataka tu daktari anisaidie kama anaweza. Tuko ready kufanya kila kitu anataka. Anisaidie tu dadangu akuwe sawa. Hiyo tu ndo napenda anisaidie.
Sasa vile ako hivi nywele ulimtengeneza aje? Unajua fans wanza shangaa.
Zamani mazi, hebu chukueni huyu mgeni wenyu anichafue.
Sasa vile ameng'arishwa ndo nashangaa kwani nywele alitengenezwa aje?
Acha wewe.
Amina. Amina, ni aje?
Acha. Mbona unajichafua? Nimekuchafusha. Acha.
Amina.
Huyu hata haizi ongea saa hii, huyu haizi. Haizi ongea. Acha mama. Acha.
So mnaishingi tu kwa nyumba na yeye.
Ai, ni haki simunisaidie.
Nyumba inakaa aje sasa?
Hatukai na amani. Mimi napika kwa TV. Kama hata juzi ameharibu TV, anabomoa vitu kwa nyumba. Hadi alikuwa amehepa tena nikamrudisha. Ako tu. Ayo sasa Peter, umeona bibi yako venye anakaa, nilikuwa nakuambia unafikiria ndio huyu sasa.
Bibi ya nani?
Mimi sitaki
Sema sister yako. Mdescribe kama sister yako. Si
ndio huyu unamwona. Mimi nataka mumsaidie.
Msaidie aje?
Sawa, usipomsaidia documents zako forget about them.
Documents hata usiongelelee mwana, documents zitapatikana.
Documents, eh.
Asipokuwa sawa hakuna document.
Enda ongea na daktari basi amponye.
Pia daktari anajua.
Documents tena nazo.
Si pia daktari anajua. Anajua bila yeye hakuna documents. Anajua.
So unataka aje kutoka kwangu?
Nataka mumsaidie, nataka uongee na daktari. Juu sisi hatusikizani na yeye.
Siende ongea. Si daktari
Nimemwambia kama anataka nimpatie damu ndampea, hata kama anataka sacrifice ndajua juu ya sister yangu.
ni daktari ako huku, siende ongea naye.
Nyinyi ndio mnasikizana na wewe na huyu brother yako. Mjue vile mtasaidia sister yangu. Mimi nimechoka.
Ni kama wewe akili yako haifanyi kazi.
Umemwona lakini?
Kama tu ya bibi yako ifanyi kazi, ona.
Bibi ya nani?
Si bibi yako.
Sema sister yangu, ni sister yako, sister yako.
Sister yako ni bibi yako. Ingekuwa si bibi yako ungekuwa uliachana naye kitambo sana, ni bibi yako bado.
Tangu lini?
Mbona mfuatafuata, si wachane naye basi.
Unaongeanga sijui unatoanga vitu na
Naongea na nataka uongee na daktari mjue vile mtasaidia sister yangu.
unaongeanga tu.
Sitaki kujua.
Mona, I think uliambiwa na daktari the only solution is kupona ni aende home achome hizo nyoka za home. Uliambiwa hivyo.
Hey.
Hadi nashindwa.
Sasa mnacheka, mnacheka.
Sasa unataka tulie?
Si ndio?
Unataka tulie?
Si ndio mlie? Mnacheka. What's funny there?
Kwani nini imehappen basi unataka?
What's funny there?
Sasa unataka tulie?
Simulie.
Tulie ni nini imehappen?
Tebu na nimfanyie haraka, madhabahu zinaanza kuchomeka moja moja, nimfanyie haraka.
Nini nachomeka?
Si kwa sababu wako hivi sasa hizi fanya kazi. Kuna kazi yake specific anafanyanga.
Oh.
Kazi gani?
Si lazima ujue.
Ungetuambia tuone kama ni important job tujue tunamsaidiaje.
Ya uchawi.
Kuna madhabahu zinachomeka zenye anafai amalizane nazo.
Kazi ya uchawi.
Hmm?
Kazi ya uchawi.
Si ndio? Ama kuna kazi nyingine tuko nayo, si ndio? Hata unaweza usichunga tu sana madhabahu ziendelee kuchomeka. Hebu please. Nimuonge na daktari haraka. Dadangu apone kama unataka vitu zako.
Kwa nini ni by force?
Si ni by force, by fire pia.
Basi mimi siji kuja kutafuta kusaidia watu wenye hawezi jisaidia wenyewe. Mtu ako na kiburi hawezi fikiria tuko hapa juu yake, lakini anaongea vile anataka. Kwani kila kitu ni by force?
Na simsaidie.
Kwani ni familia yetu?
Na simsaidie.
Hatuwezi saidia watu wenye hawezi jisaidia. Tuwasaidie wenye wako na adabu na wako na heshima mbele ya watu.
Ah, adabu ni wewe. Adabu niliacha nyanyangu nyumbani.
Sasa upeleke nyanyako amtibu. Ama nyanyako umuite.
Ndio maana nakwambia ameshindwa, ndio maana nimekuja kuambia daktari.
Sasa umuite basi amuonyeshe daktari.
Hata sijui unaongea. Nataka kuongea na huyu daktari.
Sasa ongea naye ndio huyo.
Naenda ongea naye kwenda huku.
Please.
What last time ulimdharau?
Nieleze na kusikiliza.
Mimi nataka unisaidie dadangu.
Tuko karibu.
Uliweza kufikiria jinsi ambavyo niliwacha ukiweza kufikiria vile nilivyokuelekeza. Uliweza kufikiria ukapata suluhisho na kuongelesha msichana.
Nimefikiria kama hiyo ndio itafanya dadangu apone, ni sawa. Ni sawa. Kama hiyo ndio itafanya apone ni sawa. Eh.
Hilo halina tatizo, nitaweza kumrudisha katika hali ya kawaida.
Lakini hadi akuwe sawa.
Hawezi kunipangia jinsi ya kufanya kazi.
Wewe unaongea nini? Nini?
Sasa unataka kumanipulate daktari?
Hebu please.
Hawezi kunipangia jinsi ya kufanya kazi, hilo halikubaliki kabisa.
Sawa basi nisaidie.
Na lingine nimeona hujaweza kuja katika njia sahihi.
Umekuja kwa ubaya.
Umekuja hajakuja na njia sahihi.
Ah, wewe.
Manake kuna vitu ambavyo ameweza kuviweka kiunoni ili kuja
Uelewi.
Nataka haribu achana mimi.
Hebu sikizeni, sikizeni.
kunipima imani yangu na kupima kazi yangu, na hilo jambo kabisa silipendi kabisa. Sijawahi kupenda mtu kupima kazi yangu.
Basi unasikia watu wako na kiburi.
Umekuja kumpima.
Nini nini? Mimi sijakuja kumpima. Mimi nimekuja nisaidie. Sijakuja nipime.
Asema amekuja msaidie.
Hajakuja katika hilo, amekuja katika njia ya kuweza kunichanganyisha, na nilimwelekeza hapo awali, mimi hawaniwezi hawa, hawaniwezi kabisa katika kazi yangu, manake nina uzoefu na kazi yangu, na kabla sijaweza kuja hapa najua kila ambacho kitaweza kutendeka.
Aje.
Ameweza kuweka vitu viunoni, ana shanga hii ya mkono ameweza kuweka kiunoni.
Mbona umeweka kitu kiunoni tena mbona sasa mtasaidika aje? Mimi nitaenda by the way.
Mimi sijaweka kitu yoyote.
Msichana sema ukweli.
Nilikuwa nisaidie Mary mkanibegi niwasaidie sasa ona tena. Hebu mwaniki mndo angalie Mary tumsaidie.
Mimi sitaki mimi sitaki kuguza vitu za zita.
Weza kunipa hicho kitu,
Mimi vitu za
wekelea hapa.
Sasa ni daktari tu ataongea na
Wataka kusaidika, wekelea hapa hicho kitu.
Nasikia
Mbona kama una kitu toa mbio mbio, mimi nachoka.
hadi jua inanimulika direct na sikuwa kwa jua.
unaona kama mimi namsumbua mbaya.
Msichana na kazi nyingine ya kuweza kufanya.
Mbona kuna kitu kwa kiuno?
Sawa.
Weza kunipa.
Haya. Hebu mulika hapa cameraman.
Ndo hichi kitu ambacho aliweza kupewa kuja aweze kunichanganyisha mimi, lakini
Tumawe tumawe.
Lakini si hivyo.
mimi haniwezi.
Mimi nilikuwa nataka tu tusaidie.
Hai ni nini?
Hiyo tu ni maua ya kawaida.
Mbona umeweka kwa kiuno?
Eh, sijui inaekongwa kwa kiuno. Unaonangi wasichana
Masi ni maua.
Mbona hatujaiona kwa umeweka kiuno?
wakivaa. Si kuna watu wanavanga huko nje.
Mbona umevaa tu leo?
Hii si West Beach.
Hiki kitu ni cha mkono, sio cha kiuno.
Mbona umehaidi kwa kiuno?
Hiyo ni ya kiuno yangu kwa sababu usiku ikifika na kuanga nyoka, so ni uiva.
Oh, Jesus Christ of Nazareth.
Na uko proud kusema.
Sawa sawa,
Ati ndio nikuwe proud nini?
Uko proud kusema.
hili ndaweza kulikagua.
I'm very proud.
Na hiyo tukimaliza hapa, naomba uweze kunipa
Nini tena? Si unataka nikupe makucha?
hicho kilicho mkononi,
Hizi ni za kukunywa damu usiku please.
sio kucha, nataka kile kingine.
Hao wasichana tuwasaidia je? Kwa kama anatesa watu wengi.
Hiyo hapo,
Mimi sina.
Ameficha tena.
nipe.
Nikupe. Mimi sina.
Wekele hapa msichana, siko hapa kubishana na wewe.
Uleta.
Hizi ndaweza kumalizana nazo,
Mimi
manake unaviona namna hii sio vitu salama hivi. Ama nikupe ushike?
daktari.
Takufa vibaya.
Sio vitu salama hivi.
Utakuwa nyoka. Pia pita.
Eh, mimi hapana.
Nikupe uweze kushika, viwache.
Ai, sitaki pia Kim. Kim shika hizo.
Onyesha huyu azione.
Napenda maisha yangu, mimi niache kwa amani jamani.
Onyesha kama onyesha Amina nene kama atazijua. Mbona Amina aone?
Hivi sio vitu salama, unaviona hivi katika macho ya
Ah, si
Iko na nini ya
kawaida.
ushaziona, nirudishie.
nyoka? Kuna kichwa nyoka maana mtu zima.
Unaviona katika hali ya kawaida, lakini katika hali fiche huwezi kuviona. Hivi nitaweza kuvishughulikia baadaye.
Nirudishie. Unataka kunimaliza pia mimi.
Niko hapa kwa ajili ya kusaidia dadako. Nyumbani upende usipopenda, tutaweza kuenda na tutaweza kuangamiza vitu vyenu.
Finally.
Ni kama wametesa watu wengi hao.
Sasa hiyo
Nasikia anavanga akiwa nyoka.
Na hivi karibuni itaweza kukutana na mzazi wako.
ndio siku yenye tunangojea.
Masi.
Basi nirudishie pete.
Finally daktari ameongea kiwango nataka kusikia masaa yote nimekaa nimetulia ni ili nisikize daktari. Finally ndio ameongea. Amesema nini? Wapendwa asipende, tutafanya nini?
Tutaenda.
Tutaenda. Na kitu kingine amesema nini? Lazima tupatane na wazazi wao.
Tutaweza kupatana na mzazi wako.
Shukran daktari.
Finally.
Finally.
Nadhani kuona wazazi hao wasichana.
Na vile nataka kujua hiyo tabia umetoa wapi? Watoto wako na tabia mbaya hata kuliko miaka yao. Eh?
Tutaweza kukutana na wazazi wao.
Kanyaga boma ya kwetu.
Hiyo sasa atakuja.
Ai.
Huyu ndiye ako na nguvu za kukanyaga boma ya kwetu, lakini kama wewe
Atakuja huko kwa.
So si tusiende.
Utajuaje mimi naitwa Kim? Unasikia mimi ni Kim?
tafuta kifo utakipata.
Ai, kwetu hakunanga mauti.
Ndio nakwambia kwetu kunazo.
Ai, mimi siwezi nitishia.
Usiwe na wasiwasi kijana.
Haya, sawa daktari.
Upo nami, tutaweza kuelekea kule moja kwa moja hadi tufike kwao na tukutane na wazazi wao, tuweze kuzungumza mawili matatu na tuweze kumaliza shughuli ambayo itakuwa imetupeleka kule.
Sawa sawa.
Hilo halina tatizo. Nitaweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida.
Daktari, samahani. Mimi naomba bado
Samahani nini tena? Samahani nini? Wewe umesikia akisema atamrudi.
Acha
We,
daktari
kuongea acha kuongea
wewe, we.
we sasa
brother yangu hivyo.
Brother yako ni nitakunyonya damu wewe nikumalize.
Kama mtu mkubwa. Nyonya nani?
daktari, samahani bado. Mimi kwa nasema ni hivi eh. Mimi sikubali umrudishe kwa sasa manake nakumbuka walipotutukana sisi wakitudharau sisi eh. Mpaka tupate na mzazi wao tuone kwenye tabia ilitoka. Ndio tuone kama tuwarudisha salama ama nini.
Hey!
Mimi nakuomba tu daktari tafadhali.
Unamuomba? We, hebu we, guy,
Tafadhali daktari usimrudishe sawa.
Sawa sawa, kwa vile sikuwa nimemaliza kauli yangu.
ni nini?
Oh.
Ni nini mbaya na wewe unakwanga mjinga?
Msichana weza kutulia nizungumze.
Acha kelele.
Sikuwa nimemaliza kauli yangu.
God.
Oh, samahani kwa kusumbua daktari.
Nimesema ya kwamba nitaweza kumsaidia, lakini sijasema sasa hivi.
Kuja.
Oh.
Kauli yangu haikuwa imekamilika.
Samahani kwa daktari.
Nitaweza kumrejesha iwapo tutaelekea kule, na sio iwapo, lazima tutaelekea kule ili tukutane na mama yake tuweze kuzungumza mawili matatu, manake nina maongezi na yeye. Ya, hapo lazima Mercy Junne utaweza kuandaa tuende kule.
Kuenda wapi? Hawa hawezi ingia kwa boma yetu hawa.
Tutaweza kuingia nao, huwezi kutuwekea mipaka sisi.
Na
Masi, bili yote ya fuel iko kwangu.
Ni sawa.
Kani kwenda kwao bili iko kwangu.
Ndio.
Kwa usiku tutakufa.
Ai, ona kifo wasi hatunanga mauti.
Hamwezi kufa.
Tukati tungekuwa tukufa tungekuwa tushakufa kitambo ama aje Masi. Ile day hatukuwa na daktari lakini tulikuwa na mwendo wazimu. Unaona? Bado tulitoka tukiwa salama salimini. Unaona? Hakuna mauti hapa. Daktari ako na sisi. Hata umesikia amesema kwa na sisi.
hii ni vitisho ako nao.
Hizi ni vitisho baridi.
Vitisho gani? Vitisho gani?
Daktari alisemaje?
Vitisho gani?
Weza na daktari.
We!
Daktari.
Inamaanisha Kenya naongea yote tu ni porojo.
Kule tutakanyaga pende asipopenda, lazima tutafika kule na waweze kurudi katika hali ya kawaida ya kibinadamu, wawe na utu, wajue kuishi na binadamu ni vizuri sana, waache roho ya
Hata you like it or not.
Sisi hatuishi na binadamu, tunaishi na chatu.
unyama.
Hatuishi na binadamu.
Msichana, sipendi kiburi,
Utapanishiwa wewe, sasa ukipanishiwa na anasaidia mwingine.
usinifanye niweze kupa adhabu, na nilikuahidi nitakuwekea adhabu kali sana ukiendelea namna hiyo.
Pole. Nini? Kwanza unafaa umpe adabu huyu ndiye ajue kupea wanawake pesa.
Mbea tu kidogo.
Ashaikupea pesa zake.
Tatu nisiongee, ni story ya watu wawili.
Shaimpea pesa.
Nani?
Shaipea Mona pesa.
Ah, ah, mimi sijampea pesa.
Daktari ashaimpea pesa. Amina Aisha Amina angekuwa sawa.
Unakumbuka kulikuwa
Pia anajua
unakumbuka hapo awali kulikuwa na mambo ya huyu na huyu. Huo wakati
hata leo usiku kitakuja.
msichana, nimekueleza ukiendelea namna hiyo nitaweza kukufanya jinsi ya kujua kunyamaza. Tumeelewana mpaka hapo? Lazima tutaelekea kwenu.
Mimi nishawapea onyo. Daktari, wewe uko sawa, lakini nishapea wengine onyo.
Ai, mimi ni Kim. Na kujua kwenye I will kim everything.
Hebu tuambie mbona unatupatia onyo?
Na mimi ni Mona.
Tuambie mbona unatupatia onyo.
Mimi ni Mona.
Mona, ningependa tuambie mbona unatupatia onyo.
Juu mimi najua huko.
Chakula na chato.
Juu mimi najua huko vizuri tena sana.
Kwani kuna nini huko?
Kenye hujaiona.
Nini?
Kenye hujaiona.
I have seen everything.
Masi.
Hakuna kitu sijaona.
Amina mambo. Na mimi sauti ya Amina, Amina sasa.
Mama ongea. Mama ongea.
Natamani ongea.
Na mimi sauti yake.
God, angekwanga tu si hapa ashachangamkia kila mtu paka
Amina. Kama ungechapwa asikie tuchukua pesa za wenyewe. Saiomba tu Mungu.
Aizi.
By the way, unajua
Tari endelee.
We are sisters in crime.
Masi. Mi mambo hii familia ya kina Amina imekuwa ingine yenye hata eleweki. Lakini juu daktari amesema tunaenda huko.
Nenda huko.
Mi I mean, mi hata siwezi.
Na there is more.
Lazima.
Kuna more. Na penye imetoka hiyo ni kionjo tu.
Yes, tukaribu kufinalize. Wacha tu kama tuende huko chome hizo nyoka tujue tunamaliza aje.
Chomeni.
Let me hope hakuna story nyingine itatokelezea behind.
Madhabahu ni mingi.
Ndio nimejaribu kureach nani Mary but sijampata, but I'll do my best. Nitamreach out akuje msikize pia anasema aje. Ah, daktari, sijui unasema aje.
Mimi nilikuja kuchukua maelekezo kwa huyu niweze kuchukua hivi vitu ambavyo ako navyo, ndo niweze kumsaidia yule dadake na kuja kumwelekeza ya kwamba apende asipopenda lazima tutaenda kwao. Manake siku ile niliona na babwaja mdomo na nilikuwa na mahali naelekea, kwa hivyo sikuwa na muda, lakini nilirejea kwamba kuja kumweleza, nikaweza kuwaleta mpaka hapa na huyu dadake ili tuone kutakuwa vipi. Lakini ujumbe wangu ashaupata, apende asipopenda tutaelekea kule kwao, manake huyu lazima aweze kusaidika. Hii familia lazima iweze kupata haki yao. Maana niliapa kuweza kuwasaidia, siwezi kuwaachia njiani, na mimi kwa hiari yangu nataka pia wao waweze kuwa wema, lazima pia niweze kuwasaidia kuwa na utu.
Ah, so my people, umemaliza?
Ndiyo, mimi yangu nimeshamaliza.
Mona ametoa, Mona hijua ni kali. Mona ametoa Mona hiyo kitu. Cha tuona amesema lazima mamake sijui babake atakuja, mzazi wao mmoja wao atakuja. Tuone mzazi wao because pia mimi nilikuwa natamani kuona wazazi wao, nione kunaenda aje. Finally, kama ita happen ita happen. Pia tumesikia tutaenda kwa kina Mona. Mona amesema ametuwarn tusiende kwao. The only person analawiwa kwenda kwao ni daktari. Juu yako na powers. So si hatuna powers tusiende. Lakini guys, because tuko na someone who will defend us, will go. So guys, tuambie ni aje. Mna feel aje? Leo sijawapostia, jana sijapostia video, but sorry for that. Shughuli tu za kuungana na hii familia. But just okay. Bye. Subscribe tufike 50K subscribers. Bye. Chukua sister yako. Chukua sister yako.
Pigia sister yako.